Wakazi wa Manispaa ya Morogoro wamejitokeza kwa wingi kushangilia baada ya Chama cha Mapinduzi CCM kumteua Abudrazizi Abood kuwa mgombea wake wa ubunge wa Jimbo la Morogoro Mjini katika uchaguzi mkuu ujao. Shangwe, nderemo na vifijo vimetawala katika mitaa mbalimbali ya Manispaa ya Morogoro mara tu baada ya CCM kutangaza majina ya wagombea wake, ambapo wafuasi wa chama hicho wameeleza furaha yao na kuahidi kumuunga mkono mgombea wao kwa kushiriki uchaguzi kwa amani na utulivu.
Yaani siongei kwa marefu sana, naongea kwa ufupi kutokana na muda wenyewe uliokuwepo hapo. Sisi kama wananchi wa Morogoro mjini, sisi tunamkubali sana Abood na tunaikubali sana chama chetu cha CCM, kuanzia rais mpaka wajumbe, madiwani, mpaka ngazi za chini, na ndio maana tunashirikiana kila hatua. Kama hivi leo vijana tumejitoa kuzunguka kwa ajili ya mbunge wetu na rais wetu na uongozi mzima wa CCM. Sisi tunawaahidi serikali, tunaahidi viongozi wote, amani ipo, kwa sababu sisi wenyewe pia ni amani tosha. Tutasimamia vema, tutaongozana vizuri pamoja na rais wetu na mbunge wetu na madiwani wetu kushiriki uchaguzi huu, na tunahakikisha maisha haya yatakuwa ya amani ndani ya CCM.
Ila sisi tumefarijika kama bodaboda ni kwamba tutashiriki kwenye kampeni kwa utulivu, amani, kuchagua Mheshimiwa Rais, madiwani na wabunge. Kwa hiyo sisi kama bodaboda tutashiriki kwa amani na kwa utulivu, bila ghasia, bila vurugu, bila ugomvi. Na imani Mheshimiwa mbunge ni mtu wa watu, ni msikivu, na watu huwa wanakosea jambo moja. Mheshimiwa Abood huwa anapenda sana watu wajiunge vikundi ili aweze kuwasaidia, na sio kusaidia, kutoa alicho nacho ili kiendeleze kikundi. Sasa mtu anaenda peke yake, akienda kuambiwa bwana kuna moja mbili tatu, anamuona mbaya. Nasema Abood ataendelea daima kwa Morogoro hapa, labda itokee maradhi au amekufa, hatuombei, lakini kwa Abood hapa kusikia jina lake limerudi, sisi kama bodaboda na wananchi wa Morogoro kwa ujumla, wake kwa waume, tumefarijika sana. Na ushiriki wa uchaguzi tutashiriki kwa amani na kwa utulivu. Hapo imeenda vizuri? Hapo imeenda vibaya?
Kutoka Morogoro, Anita Chale wa Daily News Digital.